Mtazamaji wetu, leo nakuletea somo moja muhimu sana katika mawasiliano, na moja kwa moja somo letu linahusu kuhakiwa kwa namba yako ya simu. Yaani kuna watu wana tabia ya kuhaki namba za watu ili kuweza kufuatilia SMS zao, call zao zote. Kwa hiyo anakuwa anafahamu siri zako zote za mawasiliano. Sasa ili kujua kama umehakiwa, unapiga kodi hizo hapo ambao ni *#61#, then unapiga okay. Ukishapiga okay, kuna vitu vitafunguka pale ambavyo vitakuonesha kama umehakiwa au hujahakiwa. Yaani vitafunguka kama hivi. Angalia hapo juu kwamba vitakwambia call forwarding when no reply. Kwa hiyo utakuta pale kuna voice, SMS na vitu vingine vyote. Ukikuta umeandikiwa no, not forwarded vyote, not forwarded, hapo jua sasa uko salama na hakuna mtu anayefuatilia siri za mawasiliano yako, yani SMS wala call. Lakini ukikuta umeandikiwa forwarding, sasa hapo stuka, hapo jua kwamba kuna mtu anafuatilia mawasiliano yako. Kuna mtu ukituma message tu anazisoma kwanza, anaangalia kwamba zinahusu nini na nini, call zako pia vile vile, anakuwa anafuatilia. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa anajua siri zako zote za mawasiliano. Sasa hapo ina maana ukishajua hilo, inatakiwa sasa kujitoa. Na ili kujitoa kuna kodi hapo kama zinavyoonekana hapo. Ni ##21# tena. Kwa hiyo ukishazipiga hizo, kuna itafunguka menu inakwambia call forwarding unconditionally erase successfully. Angalia hapo kwenye screen hapo inaonekana hapo kwa hiyo hapo kwamba call forwarding unconditionally erase successfully. Kwa sasa hapo utakuwa uko salama kabisa na hamna atakayekuwa anafuatilia tena call zako. Leo tulikuwa tunafundisha namna ya kujua kama umehakiwa. Somo lijalo sasa tutafundisha namna ya kumhaki sasa mtu ili uweze kufuatilia SMS zake, uweze kuona call zake zote, kuona kuwa unafuatilia mawasiliano yake yote kwamba anawasiliana na nani, anawasiliana vitu gani na kila kitu kulingana sasa na uhitaji wako wewe ulionao, kwamba unataka ujue nini kutoka kwake, labda ni mtu wako wa karibu, unahitaji ujue mawasiliano yake. Kwa hiyo tutafundisha hilo. Kwa hiyo ili usipitwe na haya mafunzo, inatakiwa sasa usubscribe kwenye hii channel. Unaposubscribe unajiwekea uhakika wa kutopitwa na haya mafunzo sasa ya kumfuatilia mawasiliano ya mtu ambaye unamhitaji. Kwa hiyo utaweza kujifunza namna ya kupata SMS za mtu yoyote unayetaka wewe mwenyewe umfuatilie kwa namna moja ama nyingine kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo cha msingi subscribe, halafu twende pamoja.